Niliwaambia kwamba majlisi yetu ya mwanzo, katika majlisi ya mwanzo nitawaelezea utaratibu mbaya aliokuja nao Abu Eid katika mihadhara yake na mjadala wake kutoka mwanzo mpaka mwisho, alipoanza kuzungumza katika hii mara ya pili mpaka mwisho wake. Ameleta utaratibu ambao si mzuri katika ilmu ya mijadala, katika elimu na katika bahthi za kiilmu na fani za mijadala, kwa sababu tunataka watu wasome wapate faida, wapate ilmu kupitia haya mazungumzo. Hatutaki mazungumzo ya kiushabiki. Sasa unapotumia njia fulani na utaratibu fulani, unaokosesha watu faida. Katika utaratibu mbaya aliyokuja nao ni utaratibu wa yeye kuyakwepa maswali ya msingi ninayomuuliza. Utaratibu wa kuyakwepa maswali ya msingi ninayomuuliza, hususan hasa hasa pale anapogundua kwamba nikitoa majibu sahihi ya swali hili basi nitayabatilisha yale yote niliyozungumza. Hili nitalitolea mfano, lakini katika mazungumzo yake Abu Iddi amefanya hivyo. Utaratibu mwingine mbaya aliofanya Abu Iddi, Sheikh Abu Iddi amekuja na utaratibu wa kutojibu hoja za kielimu kielimu. Amekuja na utaratibu wa kutokujibu hoja za kielimu kwa hoja za kielimu, na badali yake anaikwepa ile hoja iliyoletwa na anaanzisha hoja nyingine mpya ndani ya hoja. Huu utaratibu pia ameutumia Abu Iddi, ambao ni utaratibu mbaya. Inapoletwa hujja, jibu kwa hujja, muqara'atu hujja bilhujja wadalil bidalil, ndivyo inavyotakiwa. Umeletewa hujja, isugue hoja ile, igonge hoja ile, ionyeshe kwa watu kwamba hii si hujja, kwa hujja, lakini usiikwepe ukaona kana kwamba haikusemwa, ukaikimbia kabisa, ukaiacha. Huo sio utaratibu mzuri. Huo ni utaratibu wa mazungumzo kwenye vijiwe na wapi. Watu wakati mwingine wanaweza kuzungumza jambo la maana na maana kweli kweli na hoja ya msingi, pengine mazungumzo mabishana jambo fulani, kama ilivyo katika vikao vya maskani huko, ukaleta maneno ya maana kabisa, akaja mtu akaja akazungumza neno la kipuuzi tu, hoja yako yote imebatilika, watu wakacheka, watu wakaenda kwenye mambo mengine. Sasa katika mambo ya dini utaratibu huu haufai. Inapokuja hujja, jibu kama ni hujja, au useme kwamba hiyo sio hujja, hujja ni kadhaa. Utaratibu mwingine ambao amekuja nao Abu Eid, na huu si utaratibu mzuri. Tukienda nao utaratibu huu utaharibu, yani utaratibu huu utaharibu mwelekeo wa mazungumzo yetu. Ni kuwa wakati mwingine anazungumza maneno na maneno yale ni ya kimakosa, tukimbainishia sisi kwamba wewe umezungumza hivi na lawazim ya maneno haya uliyoyaleta ni hivi, wewe umezungumza maneno haya na haya ni maneno si ya sawa, tukaleta hujja kwamba si sawa, badala ya kukiri kwamba umekosea na kuomba msamaha au kusimama katika msimamo ulionao huo huo, unakana, unakataa ulichokisema. Sasa kukataa huku utakugharimu, kwa sababu maneno yanarekodiwa, tutakusikizisha maneno yako kwamba ulisema, na si hivyo unavyosema mara ya pili kwamba mimi nilisema hivi na hivi, sivyo. Sasa hili jambo pia amelifanya Abu Eid, amelifanya Abu Eid. Nitawatajia mfano wake insha Allah.
Katika utaratibu mbaya ambao pia amekuja nao, wakati mwingine hunizulia maneno ambayo mimi sikuyasema, nimesema vingine, yeye akaunda maneno mengine, alafu akaanza kutambaa na maneno hayo, akawa anayajibu hayo aliyoyatunga yeye, sasa sio yale niliyosema mimi. Akatumia muda mrefu katika kuyajibu, lakini mimi sijasema hivyo, mimi nimesema tofauti. Kwa hiyo mimi ninachomuomba pia, kama anasikiliza, anisikiliza ili anijibu, anisikilize kwa makini sana, na ikiwezekana awe na daftari au na sehemu yote aandike kile ninachokisema, ili asije akanizulie katika maneno alafu akaanza kujibu kitu kingine kipi ambacho mimi sikukisema. Kwa sababu pia watu watakushangaa, lakini mwenzako hakusema hivyo. Kuna watu wako makini katika mambo, wapo. Kwa hiyo wanatusikiliza sisi, na mimi nasema kama kuna mahali nitakuwa nimemzulia au nimeteleza nikasema lile ambalo hakulisema, nikitanabahi mimi au nikitanabahishwa au hata yeye akinitanabahisha, mimi nitajirudi kwenye hilo, sina shida kwamba kweli katika hili mimi nilikosea. Na yeye mwenyewe ajua kwamba mimi na utaratibu huu, na ndio maana anakariri sana na kunipongeza kwamba nimeona katika baadhi ya vitabu vyako umefanya hivi, umejirudi, umejirekebisha.
Na pia nikupongeze, nimeona katika baadhi ya vitabu ambavyo Sheikh Kassim Mafuta ameandika kukiri kwamba katika toleo la nyuma labda alikosea na sasa anarekebisha. Kile kitendo cha kwamba nyuma nilikosea sasa narekebisha, hilo pia takiwa nikupongeze kwa sababu ni jambo limekaa kiilmu.
Huo ndio utaratibu wa maisha yangu mimi, kwa sababu inajua hii ni dini. Ninapokosea mahali na nikajua kwamba hapa nimekosea, mimi sioni vibaya kurudi nyuma kwamba hapa nimekosea. Sasa vile unavyonisifu mimi kwamba nina utaratibu huo, ndio utaratibu wa Kiislamu, na wewe uwe na utaratibu kama huo, usione kushindwa. Unapokosea nikakutanabahisha, rudi katika usawa, lakini usitafute njia ya kujitetea kwamba wewe hukufanya hivyo au hukusema hivyo. Hili si jambo la sawa, utapoteza ule uaminifu kwa watu, watu watakutoa katika uaminifu. Tayib, jambo jingine, Abu Eid ana tabia pia, alikuja na tabia tangu mwanzo, ana tabia ya kuanzisha mada ambazo hazipo kwenye mjadala. Sisi mada yetu ni Uwahabi, MweziMwandamo, Arafa. Anaweza kuleta mada mpya na akaizungumzia kwa kirefu na hali ya kuwa mada hiyo haipo. Sasa sisi tukiona kwamba tumjibu katika hili, tukimjibu katika hilo na akaona majibu yamekaa mahala pake kabisa, majibu sawa sawa kabisa, na yeye hana hoja ya kujibu hilo alilojibiwa, huwa anaruka sana na kudai kwamba hiyo sio hoja yetu, hiyo sio mada yetu hiyo, tuache hiyo mada hiyo, iache hiyo. Nianze na mifano, ninaanza na mifano, manake msijekawa na sasa namzulia, sitaki nimzulie. Mfano nitaanza na huu wa mwisho, huu ndio utaja sasa hivi. Mfano katika hili la kuwa yeye anaanzisha mada ndani ya mada au mada ambazo hazipo kwenye mjadala, na akijibiwa na akiwa akaona hana majibu katika hilo, anakataa kujibu na kusema hiyo sio mada yetu au sio hoja yetu. Ni suala la yeye kuzungumzia kuwaheshimu mashekhe. Amelizungumza suala hilo na analikariri mara kwa mara, mashekhe wametusomesha, wametufadhili, wamefanya kadha, tutawatetea, tutafanya hivi.
Niwakumbushe kwamba faida mojawapo nyingine ya mazungumzo haya ni kulinda heshima za mashekhe. Ni kulinda heshima za mashekhe. Sisi wajibu wetu kulinda heshima za mashekhe, hasa mashekhe zetu ambao wametusomesha, wametulea, wametufadhili. Ni wajibu wetu kulinda heshima zao kwa gharama kubwa, ni wajibu. Mashekhe ambao wenzetu wengine, mfano Sheikh Kassim Mafuta na watu wa mfano wake, Kwa sababu tu mashekhe hawa wamesoma maulidi, kwa sababu tu mashekhe hawa wamesoma khitma, wao wanaweza kutamka neno jepesi kwa lengo la kuwakejeli kwamba mimi nimesoma kwa masufi. Neno hilo masufi ni tamu mno kama yule mtamkaji anakusudia sifa, lakini neno hilo anakusudia kejeli juu ya watu waliopotea, watu ambao watakiwa waongolewe. Sasa kama anatokezea shekhe wako anaonekanwa kapotea na wewe unamuona hakupotea, una wajibu wa kumtetea hata kama kafa. Una wajibu wa kutetea kwamba hakupotea kwa sababu ya hoja 1, 2, 3. Hakupotea kwa sababu ya hoja 2, 3. Kwa kama shekhe wako anaitwa khurafi, anaitwa sufi, anaitwa ahlul bid'i wadhalala, halafu wewe mwanafunzi eti huoni umuhimu wa kumtetea shekhe huyo, utakuwa yule shekhe humtendei haki. Kwa hiyo moja kati ya mazungumzo haya katika nukta hii ya tatu, faida yake ni kuwatetea hawa mashekhe, na mimi binafsi nitawatetea kwa sababu ninaamini walioyafanya katika msingi wa dini wameyafanya kwa ajili ya dini na wanazo hoja za msingi kwenye hayo.
Mada yetu Abu Eid sio kuheshimu mashekhe. Sasa kwa kuwa yeye alilizungumza jambo hili akitaka kuwaonyesha watu kama vile sisi hatuwaheshimu hao mashekhe, mimi nikamjibu katika majalisi zilizopita, nikamjibu nikawaambia, nyinyi mnaowaheshimu mashekhe ambao mnadai kuwaheshimu mashekhe, mbona kuna watu walio makubwa zaidi kuliko mashekhe hawa waliowasomesha? Kwa sababu ndio mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wa mashekhe, mashekhe wote hawa ndio mashekhe wao mpaka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni maswahaba. Hata nyinyi katika silsila ya kiilmu ya kishamsia, wakati mwingine watu husimama wakajinasibu, mimi nimesoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, kwa sanadi mpaka kwa maswahaba, tena mpaka kwa Nafi, labda ikija kwa Al-Muzani, Al-Muzani kasoma kwa Shafi'i, Shafi'i kasoma kwa Malik, Malik kasoma kwa Nafi, Nafi amesoma kwa Ibn Umar, Ibn Umar ni sahaba. Kwa hiyo silsila ya ilmu yatoka kwa maswahaba. Hawa ni mashekhe wa mashekhe wote, na wao shekhe wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona kuna watu wanawatukana hawa masahaba, nao ni mashia ithna sharia, wanawatukana ili kumpa picha halisi, sija kasema ni watu huko bara Hindi ndio wafanya hivi. Nikamtajia vitabu vilivyoandikwa humu mwetu na mashia Waswahili kwa lugha ya Kiswahili ambao wanawatukana maswahaba. Kisha nikamgeukia, haya, mbona hawa wanawatukana maswahaba nyinyi ndio mwawakumbatia, mwawaalika katika hafla zenu, wanahudhuria, wanazungumza, mwapigana nao mianaka, mwachekeana, mwakaa, mwapiga picha, mwala pamoja. Hawa sio watukana maswahaba, na maswahaba ndio mashekhe pia. Sasa kuheshimu kwa mashekhe huku ni kwa aina gani? Hili nilileta baada ya kuwa yeye ameanzisha mada ya mashekhe ambayo haipo katika mjadala. Nadhani wasikilizaji wote wanajua kwamba mada hii haimo, lakini yeye ameileta. Mimi nilipomjibu kwenye mada hii akageukia, oh, mada kuhusu mashia maibadhi, hiyo tuiache, hiyo iache, sio katika mada yetu sisi.
Sasa basi nikuombe kipindi hiki mjadala kati yako na mashia usiulete huku, subiri wakati wake. Mjadala kati yako na maibadhi usiulete huku, subiri wakati wake. Wapumzishe kwanza au maibadhi mashia wapumzishe. Kwani wapumzishe? Wapumzishe kwa sababu sicho tunachojadiliana mimi na wewe kwa sasa. Hao mashia hao wapumzishe kwanza, sio katikati ya mada umeingia na mashia kutafuta vitabu vyao, nani kachapa fulani kamtukana swahaba sio. Mimi na wewe hatupo kwenye mada hiyo. Rudi hapa, tulia. Kishamsia ni kutulia kwenye mada, ndio kishamsia. Labda hayo mengine unayopata huko sawa, kishamsia tulia pale penye mada. Na kuhusu maibadhi, usiwalete maibadhi Sasa kwa sababu sijajua wewe mwenyewe na maibadhi una nini. Sababu maibadhi tunaowajua sisi ni watu wastaarabu mno. Kama kuna watu wana madhhabi yao imewafunza ustaarabu ni maibadhi. Hakuna mkoa hata mmoja utakaokwenda ukakuta msikiti wa maibadhi una ugomvi na misikiti mingine, unarushiana maneno, utakuta. Utawakuta ni watu wastaarabu wanaofanya ibada zao chini ya kiongozi wao na utii wao. Shughuli imekwisha. Hii habari ya kwamba wataka lazima maibadhi wengine kwenye majukwaa waanze kutukanana na kujibizana, ukejeliana, hii unaileta wewe. Lakini maibadhi kama maibadhi kwa hapa kwetu ni utulivu mkubwa. Kwa hiyo sikatai kama wenyewe mna mambo yenu na mijadala, sikatai. Lakini usiingize hapa sasa. Kuna kuomba utulie kwenye mada na utulie kwenye mjadala.
Kwani mada kuhusu mashekhe ni mada yetu Abu Eid. Sasa mimi ninachokuomba kwa faida ya wasikilizaji, kuna watu wanatusikiliza, na wewe mada hii ulikuwa ushaianzisha na mimi nikaijibu. Hebu jibu lile swali nilokuuliza. Inakuwaje nyinyi mnawakumbatia watu wanaotukana maswahaba? Kuna maslahi gani katika hilo? Au maswahaba, Bibi Aisha akitukanwa kwenu sio neno? Bibi Hafsa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitukanwa hawa kwenu sio tatizo? Mmepeleka wapi aya wa azwajuhu ummahatuhum? Akitukanwa Abu Bakar au Umar radhiallahu anhuma kwenu sio tatizo? Hebu lifanyieni kazi hili, msiende kwa kufuata matamanio ya nafsi, ikawa hawa mwabagua, hawa hamwabagui. Nikisema hivyo haina maana kwamba mimi unialike kwenye hafla zako, wala siji. Nachokitaka mimi, kile unachokisimamia, unachokidai, kisimamie katika ukweli. Na walillahi alhamdu, sisi hatuna hiyo tabia ya kuwatukana hao mashekhe, bali wao kina Muhammad Eid ndio wana tabia ya kuwatukana mashekhe wasiokuwa mashekhe wao. Wao wanaheshimu mashekhe wao tu. Kama shekhe si wake, yeye haoni kwamba ni shekhe. Shekhe wa Kiwahabi si shekhe kwake. Sasa hili jambo si la sawa, lazima tulifahamu. Kwa hiyo nukta hiyo nimeitaja kama ushahidi. Tumeelewana hapo? Haya.